Wagwan, naona wasanii saizi wameanza kuturepresent vizuri. Sasa Bien pale majuu alifanya ile kitu nini nini, Ruto must go. Kuna pia huyu Samidoh, Ruto must go. Na hivyo ndo wasanii wote inafaa wakuwe, unaona. Kuna wasanii wengine wenye sijui walinunuliwa na serikali, sijui wana simp na serikali, yaani msanii hawezi bonga. Mtu kama KRG the Don, unaona. So huyu KRG kitu alikosea, mistake alifanya ni moja. Yes, ni tajiri, si ndio? But fame kuna vitu itakagi ufanye, unaona? KRG hakujulikana juu ya kuimba. KRG alijulikana juu ya wisdom. Unaona? Ungesikia ma interview zake nini nini, alikuwa msee anaweza bonga kitu fulani hivi, yani unaona huyu msee ako na wisdom. Sasa makosa yake bigi ilikuwa kuunga Ruto mkono, ati anajiita msanii wa rais. Hapo ndio ikakuwa downfall. Juu ngoma zake, hata sijui ngoma yake, unaona, hata ukiuliza msee hapo hivyo, hakuna mtu anajua ngoma ya KRG. Ngoma yake mimi najua ni ile mambo imechemuka. Ati nini mambo imechemuka, of which najua tu hivyo mambo imechemuka. Unaona? So yeye particularly kwa usanii alikuwa amekubalika kama msee ako na maadvice ngori ngori, msee ako na wisdom. But the moment alijoin Kasongo, unajoin aje dictator tu na unajiita msanii wa rais? Yes, utapata huyo rais atakulipa, but vitu zako zita depreciate. Juu niko sure apart from hizo pesa ako nazo, fame, alitaka fame. Unaona, ndio maana akakuwa msanii, ndio maana akakuwa in public, akakuwa anahojiwa in media, ndio maana yeye mwenyewe ako na media station juu ya ile popularity. So hiyo ndio kitu alilose. Saizi hata KRG the Don si mtu wa kutajwa hapa Kenya, hapa Afrika, duniani, unaona? So ukiwa msanii, kuwa creative. Unaona, kama mashabiki wako wanachukia government, usijifanye unapenda government. Uko hapo kwa hiyo usanii juu ya mashabiki wako. Unacheki sasa Bien, thumbs up. Yes, Ruto must go. Unapaka yani unakuwa creative, unaunda tune. Ye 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 Ruto must go. Unaona? Creativity. Samidoh, thumbs up. Ruto must go. Na wasanii wengine wenye wamelalisha, amkeni bana. Juu hii revolution, unajua maGen Z ni watu wako na watu bright. Sasa hii revolution si kila saa ni maandamano kwa barabara. Hata mawimbo zenye wasanii wanaimba inafaa zikuwe zina revolutionize. Unaona? Wimbo zikuwe zinatukumbusha June 24th. So that ikifika 2027 tusikorogeke, unacheki? Mkuwe creative. Saizi kuna jamaa ameunda DCP party. Sasa wasanii mkuwe creative, mchambue hiyo DCP muone tuende na DCP ama hiyo ni mbaya kama yenye iko. Unaona, sasa hiyo ni kazi ya wasanii. Juu msanii unaweza pata mtoto mdogo ajui kuspell the word zebra, lakini anaweza imba wimbo ya Jay Melody yote. Inamaanisha Jay Melody akiimba kitu yenye iko na message mzuri towards the children and the youth, they will understand it faster than in school. Kwa sababu shuleni unaweza pata mtu anakuwa namba last, lakini amecram mawimbo over 15. Mimi nakumbuka class 6 nilikuwa nimecram mawimbo mingi, mpaka nyuma ya kitabu nimeandika mawimbo nini nini, na siradi vitu kwa class, siradi shit, sishiki. Lakini nimeshika nini? Wimbo. Sasa nakumbuka ile wimbo fulani ile ya Oh me and you, oh me and you, just oh me and you. Hiyo wimbo nilikuwa nimeshika deadly. Unaona? Eh. Tan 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 tan. Hizo enzi ungenipea microphone Ommy Dimpoz angeniona. So hii ni kitu wasanii wote inafaa wachangamke. Yaani tukiona tu msanii fulani ametoa doba, tujue hii doba ni ya revolutionary. Hata kama doba ni ya mapenzi, unakuwa creative, unaongezamo level. Huh? Revolutionary. Yeah. Hiyo jina imetaka kunikoroga lakini mi ni nani? Nimeiarrest, nimeiabduct. Revolutionary. Sasa watu wangu, wasanii wote sahii so far tick ni Bien na Samidoh. Samidoh ni msanii anaimbaga Kikikuyu, ni msanii wa Kikuyu. Unaona venye Steve K ni msanii wa Waluhya. Venye jamaa anaitwanga nani mwenye alifanya Ruracio ni msanii wa Wajaluo. Unaona? Na kwanza hawa wasanii wenye wanaimba hizi indistinct languages, lugha ya mama, hawa wasanii wanaingiza kakitu mbaya. Unaona? Hawa wasanii kuna venye wanapataga full support from their people. Msanii mwenye anaimba Kiswahili, let's say nani, Otile Brown. Tuseme Otile Brown atoe ngoma. Unaona? Atapata full support from the Kenyans. Lakini tuseme Samidoh atoe ngoma, atapata full support from the Kikuyus. So kwa market yake atakuwa ameshika the whole industry kwa market yake. Unaona? Sasa wengine wajiongeze. Tunataka tuone hapo Bahati, unaona, akisema kitu kama Ruto must go. Tunataka tuone hapo Mejja akisema Ruto must go. Tunataka tuone na si tu Ruto must go, mchambue pia huyo mwenye anataka kuingia. Je, ako aje? Yaani usanii ndo inaweza tumika kujiendeleza, ni usanii. So wasanii ndio inafaa wachangamke, si kuimba tu hapa matatizo zizi. Yes, matatizo, lakini kwa hiyo matatizo ongezamo Ruto must go, ama utuambie nani must come in. So far so good. Mi sijui mwenye ataingia, lakini kitu mi najua ni Ruto must go. So tutamaliza na hiyo wimbo wa Bien. Ye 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 Ruto must go. Ruto.